Bora nilivyokuona wewe koya wewe. Wewe kunifanyia mimi hivyo wewe?
Kwani nimekufanya nini baba?
Ujui au? Kweli zimu likujualo alikuli likakwisha. Wewe nakuchukua kama ndugu yangu na kuweka nyumbani, leo hii unatoka na dadangu. Unajua uchungu wa kuchukuliwa dada wewe? Wewe ni bwege kweli yani wewe. Katika watu ambao sitoweza kuwasahau ni wewe. Wewe kunifanyia mimi hivi? Sasa nakwambia hivi, huu ni moto wa tipa, masika kiangazi, nitakunyeshea.
Nisikilize basi kwanza basi.
Nikusikilize nini? Au unajiona wewe mwamba?
Nipe nafasi Nipe nafasi basi.
Unajiona wewe mjanja?
Kwani vipi?
Huyu jamaa wa ajabu sana huyu. Nimemchukua mimi, nimemweka nyumbani kwetu kama ndugu tu, namsaidia, lakini cha ajabu anatoka na dadangu. Sasa nasema hivi, kuanzia leo hii sitapakaja nyumbani.
Right up. Jebu hapa. Jebu hapa. Jebu hapa. Jebu hapa. Right up. Hizi jebu hapa. Wewe, kwani unaona? Tulia wewe. Jebu hapa. Tulia sawa. Jebu hapa. Unachezaje wewe? Kuwa makini basi. Jebu hapa.
Meneja nimemkuta.
Yupo, karibu.
Asante. Naweza kumuona?
Wewe nani?
Mimi ni fundi.
Fundi nini?
Fundi wa rangi.
Ah, okay. Fundi rangi. Karibu.
Ah, fundi.
Vipi mzee?
Safi, habari yako bwana?
Salama tu. Hali vipi?
Eh, bwana, tatizo ndio hili.
Hilo tatizo dogo sana kwangu hilo. Nikishaingia mimi hapa, mwenyewe utafurahi.
Kwa hiyo linafanyikaje?
Patakuwa pazuri tu.
Kabisa.
Na hilo tatizo tena halitotokea kwa sababu nishalielewa ni sababu gani limekuwa hivi.
Ndio maneno yenu mafundi haya. Ah, ni mafundi bwana matengenezo. Na hisi mlifanya nini?
Hapana, hapana, tukufanya.
Ah, hapana bwana.
Hapana bosi, hatukufanya hivi.
Ah, okay, nishakumbuka. Nishakumbuka. Alifanya haya jamaa. Alafu nao aliniahidi hivyo hivyo. Oh, hii mkataba nikishamaliza hapa tena ukinitafuta labda kwa jengo lingine.
Mimi nakuahidi, mimi nikishaingia hapo hilo tatizo halitotokea tena.
Eh. Eh. Kweli?
Yaani ndio moja kwa moja nitakuwa limeisha hilo.
Kweli.
Na siku yoyote likija kurudia, basi mimi nakuahidi nitakuja kulifanya bure bila gharama yoyote, hadi material yoyote nitatumia yangu mimi kuja kurekebisha.
Ndio. Sawa, haina shida. Basi sawa, ngoja mimi nilifanyie kazi kwa mkurugenzi, sawa? Alafu ikishakamilika, madhali ushaliona tatizo hapa. Nafikiri itakapokamilika nitakushtua ili tujue unaanza lini.
Haina tatizo.
Maamuzi yaliyo sahihi. Labda ni kuondoa duniani mtu ananinyima furaha.
Unasema? Yaani unamaanisha nini?
Bilali ndio mtu ananinyima furaha. Na anasababisha mimi sio na kipepeo wangu. Kwa labda yeye afe.
Sawia. Safi. Huo ndio ujasiri ambao nilikuwa nakufundisha kwamba uwe ukiwa ujasiri.
Hadithi yenu ni nzuri lakini haifundishi. Ujasiri gani unaomaanisha wewe? Hivi nawafundisha kwa ajili ya kujilinda ama kufanya upuuzi mnaofanya? Tumieni akili. Mnanielewa?
Ndio.
Endelee na mazoezi.
Hapo na masigara yako mwanangu.
Ah, blaza vipi?
Safi habari.
Unanikumbuka? Mimi yule dogo kuna siku nilikuwa nagombana pale uko unanyoa.
Ah, okay.
Fresh tu.
Mambo alishaje?
Da. Mimi unajua mshikaji, mimi nilikuwa nakaa kwao. Kwa hiyo kutokana na tatizo lilipotokea, mimi ikabidi nikaondoka pale.
Pole sana ese.
Asante brother.
Haina noma, si tupo hapa.
Sema nini bro? Mimi nilikuwa naomba nikuombe kitu yani. Kwa mfano labda kama ukisikia mtu yoyote anahitaji mtu wa kumfanyia kazi, mimi nipo tayari kufanya kazi yoyote ile.
Sawa, sasa kwa sababu mimi niko likizo, nafikiri nitakaporudi kazini hilo swala nitalishughulikia fresh. Au sio? Una simu?
Simu ninayo. Ina maana hujaniona? Na jana ulikataa kuja huku wewe.
Nilikwambia unitumie nauli, ulituma? Au ulitaka nije kwa mguu?
Nilikuwa sina pesa.
Ulikuwa una pesa. Hivi Mlilo, tutaishi hivyo mpaka lini? Najua mapenzi sio pesa, lakini pesa ina nafasi yake katika mapenzi. Sidhani kama kuna anayeweza kufanya mapenzi akiwa na njaa. Anyway, lakini mimi pia na mahitaji yangu. Unadhani nitaikimu vipi bila wewe kunipa pesa?
Sawa mpenzi wangu. Lakini naomba univumilie kwa kipindi cha mpito.
Tangu umeanza kuniahidi ni kipindi gani sasa? Alafu kwa nini unaniongopea?
Nakuongopea? Nimekuongopea nini?
Unanisikitisha sana. Wewe si unaniambia chumba unachoishi ni cha kwako, umepanga, na yule mshikaji ni jamaa yako tu, umemsaidia kwa sababu hana pa kuishi. Sasa kati yako wewe na yule jamaa ni nani ambaye hana pa kuishi?
Wewe nani kakwambia taarifa hizo?
Oh, Male ndo kaniambia. Uongo?
Wewe na Mali mlianzaje kuongea habari hizo?
Sikiza Mlilo, mimi naona tusitiane stress, sababu kila mmoja mimi na wewe anahitaji kusaidiwa, na tukisema tuvumiliane hapa, nitakuvumilia mpaka lini? Sababu naona huna mwelekeo wowote, huna mpango wowote wa kuboresha maisha yako. Kwa hiyo mimi naona tusipotezeane muda, kila mtu ashike ustaarabu wake.
Vero.
Umemwambia nini Betha?
Kwani wewe alikwambia nini? Eh? Sikia Mlilo. Mimi yule demu sikujua kama ulimwambia hili geto ni lako. Na isitoshe nimeongea ukweli. Sioni kama kuna ubaya wowote wa mtu kuongea ukweli.
Lakini ukutakiwa kumwambia bwana. Umeniharibia kila kitu mshikaji wangu. Demu hanitaki tena.
Mlilo. Yule demu mbona sio level zako? Achana naye, ana tamaa, atakuja kukuua bure.
Lakini ukutakiwa kumwambia.
Nenda.